Yordan Media inakuletea ibada ya Jumapili. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, kufunguliwa, unabii, maombi, maombezi na injili iliyojaa ishara na uponyaji. Yote ndani ya somo hili lenye kichwa kinachosema mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuzuia? Kutoka kwa Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Karibu tujifunze pamoja somo hili, upate hatua nyingine na kujengwa kiroho. Karibu na Mungu akubariki.
Kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 13. Ujumbe wetu unasema, mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia? Isaya 43 na ule mstari wa 13, Biblia inaandika, naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia? Mungu anauliza hilo swali siku ya leo. Ukiona sentence imekaa namna hiyo, maana yake kwa kifupi sana, Mungu alitangaza watu wabarikiwe, lakini anaona katikati ya watu kuna vizuizi. Kwa maneno mengine, wamekwamishwa mahali fulani. Na kama Mungu anasema nani atakayenizuia? Kwa lugha nyingine anasema itajulikana leo. Kwa nini azuie? Kauli ya Mungu nani anaweza kuipinga? Ukisoma hata kitabu cha Isaya hapo chini ya 43, hiyo hiyo 43, ukisogea ile mstari ya 16 mpaka 17, alafu taruka 19, alafu tutaenda mpaka 21. Biblia inaandika inasema hivi, Bwana asema hivi, yeye afanyeye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi na askari na uwezo. Asema wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezima mfano wa utambi. Maana yake hawa watu ama hizi nguvu zilikuwa zimejaribu kuzuia. Mungu asema mimi natenda kazi, nani anazuia? Adui anakuja na nguvu zake, asema mimi nazuia, sitaki waende. Hata bahari ya Shamu ilijaribu kuzuia, iliweza? Kauli ya Mungu ni ya mwisho. Mungu akasema watazima kama utambi. Ukiendelea mstari ule wa 19 sema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Unaona maneno haya? Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu. Mstari wa 21, watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Hao ndio Mungu anawapigania. Ndio maana ule mstari ule wa 19 nataka tuusome, inasema tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Ukilinganisha na ule mstari wa 13 tuliposoma, ambao sema naam, tangu siku ya leo, tangu siku ya leo. Hii leo imeandikwa tangu Biblia imewekwa. Mungu anapolinena neno, anapolileta kwa wakati, linakuwa neno lake kwa sasa. Sawa? Kabla hajalileta kwa wakati, haliwezi kukusaidia. Anapolileta kwa wakati wa sasa, linakuwa neno lake sasa. Anaongea sasa. Tangu siku ya leo mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia? Alafu anasema mstari wa 19, anasema tazama nitatenda jambo jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Anaongea wakati huu. Maanake kuna kitu kimeingiliwa cha kimungu.
Katikati ya wana wa Mungu kuna kitu kikajipenyeza kwamba si Mungu wao amesema watakwenda, si Mungu wao amesema watabarikiwa, ndiyo wazuieni. Mungu anamwambia malaika, songa mbele na hao watu. Wakati wanaenda, Mungu anaendelea na shughuli zingine. Anapewa taarifa, anaambia kuna vitu vimezuia. Kasema, nani anazuia? Kauli ya mfalme wa wafalme, kauli ya Bwana wa mabwana, niko ambaye niko. Shetani anapojaribu kuzuia watu wa Mungu wasifike mahali Mungu anataka, Mungu huwa anainuka mwenyewe. Anainuka mwenyewe kwa sababu yeye ndio alisema mwenyewe. Umenielewa? Sikiliza. Ndio maana kwambia hilo neno limeandikwa miaka mingi Biblia ilipoandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini hili neno linakuwa la kwetu leo kwa sababu limetoka mbinguni leo. Sikilize, Biblia inasema hivi, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, sio la dini. Huja. Neno hili limetujia. Mungu anauliza, niliwabariki watoto wangu, sioni matokeo yakitokea. Mungu anapoangalia asema hawajajua kuna kitu kimewazuia. Mungu asema nani anaweza kuzuia jeshi langu? Nani anaweza kuzuia wakati mimi nasema watu hao wakafanikiwe, watu hao wakainuliwe, watu hao wakatawale na kumiliki? Nani anayezuia? Nani anayezuia kwenye njia zako? Nani anayezuia kwenye baraka zako? Yeyote anayejaribu kuzuia, yeyote aliyejaribu kupindisha, leo hii atakutana na Mungu aliye hai. Sikiliza, shetani ni mpinzani wa wana wa Mungu. Shetani anatumia njia, mbinu, mitego mbalimbali kuwazuilia makusudi ya Mungu. Lakini anajisumbua maana hawezi. Anatumia njia mojawapo ya uchawi. Sema uchawi. Shetani anajivuniaga wachawi duniani. Ndio maana akimkamata mwanadamu akamwekea roho ya uchawi, anampandisha cheo haraka, anaonekana ni mtu mkubwa. Akirudi kibinadamu anakuwa na kiburi, anajiona yeye ana nguvu kuliko mwanadamu yeyote. Kumbe amekamatwa ufahamu na kupumbazwa. Na akipata nafasi kama madhabahu ama mtakatifu hajakaa vizuri, akipata nafasi, shetani ni mbaya kupitia wachawi. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa kwanza, Paulo anaandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anawaambia kanisa la Wagalatia, mbona mlianza katika roho, ni nani aliyewaloga? Kwa hiyo huwa kuna uchawi wa kuloga watu. Wagalatia sura ile ya 3, Biblia inaeleza, inasema maneno haya. Mstari wa kwanza tu inasema hivi: enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Maana ukishalogwa hata akili zinaharibika. Kitabu cha Kutoka sura ya 22, nani huwa analoga? Ni wachawi. Wamepewa ile roho ya shetani ya kuloga watu. 22 mstari wa 18 inasema hivi, usimwache mwanamke mchawi kuishi, kwa sababu analogaga. Ni nani aliyewaloga ninyi Wagalatia? Wachawi ndio wanaologa. Uchawi ni roho inayotoka kuzimu. Roho huwa haina mwili, inatafuta mwenye mwili apate nafasi akae kwake, awe ajenti wake, awe mjumbe wake, amwakilishe duniani. Ndio maana anasema tangu Agano la Kale, hapa tuliposoma kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 18, wala usimwache mwanamke mchawi akafanyeje? Akaishi, maana yake auawe. Kwa nini? Maana analoga wengine. Sasa nitakwambia leo kwenye Agano Jipya wanauaweje?
Hatuwaui kimwili, tunaziua zile roho ndani zao. Wakizing'ang'ania nao wanaenda nazo. Bwana asifiwe sana. Hivi ni vizuizi vinavyoweza saa ingine vikajipenyeza kuwazuia wana wa Mungu kwenye ahadi yake ili isitokee, ama vinaweza vikachelewesha. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18, 11, 16 mstari wa kusoma. Biblia inasema hivi, wala mtu alogae. Sasa hapa ilikuwa Mungu anawaonya wana wa Israeli, ukianzia mstari wa 9 pale walipoingia nchi ya ahadi, anawapa taratibu kwamba hakutakiwi kitu fulani cha namna hiyo. Utakapokwisha, mstari wa 9, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Tunaona sawa eh? Alafu mstari wa 11 anasema wala mtu alogae, manake asionekane kwako mtu aleo alogae kwa kupiga mafundo. Kuna aina tofauti tofauti za nini? Za uchawi. Wengine wanamchawia mtu kwenye ile roho, wengine wanamchawia mtu kwa kumpa sumu, kumpa madawa. Ni aina tofauti tofauti za uchawi. Kuna uchawi mwingine wa kufunga watu mafundo. Anajiunganisha na ile roho, inapata nguvu ile roho, inakunena juu ya mtu fulani, inasema tunamtaka mtu fulani, tunamtaka fulani. Kwa hiyo inapojiunganisha na kuzimu, wanaanza kunena. Wakiona tayari mlango wa kuzimu umefunguka, wanamtaja mtu jina. Wakimtaja jina, wanaweza akachukua hata nguo. Nani anaweza kanipa mtandio mwepesi? Asante. Huu ni mwepesi. Huu ni mtandio. Sawa? Si unauona? Ni mtandio wa mama, wanajua kujistiri. Mchawi anapoona unaenda kubarikiwa, mchawi anapoona kuna kitu unataka kumwacha, kuna uchawi wa aina tofauti tofauti. Mojawapo anasema wa kufunga nini? Mafundo. Lakini ni mchawi alogae, lakini kwa njia ya nini? Ya mafundo. Kwa hiyo anajiunganisha na roho. Biblia inasema, Ezekiel anasema hivi, na alikuwa katika roho siku ya Bwana. Watu walioandika hivi vitabu waliongozwa na Roho Mtakatifu. Hata wachawi wanakaaga katika roho, ndipo waelewe muunganiko wa namna kumfunga mtu fulani. Sijui kama uko sawa sawa na mimi. Sikiliza, watu wengi hawajajua. Sasa wao wanakuaga watu wa rohoni kuliko saa ingine wanawazidi watakatifu. Wanajiunganisha na ulimwengu wa roho wa kuzimu. Wanapojiunganisha na ulimwengu wa roho wa kuzimu, anamtafuta mtu jina, anasema huyu ni Sumbe. Jamani, huyu ni Sumbe. Wanakaa hata kwenye maombi yao siku 3 4, anatafuta roho yake iwe na nguvu ya kufunguliwa mlango wa kuzimu na ile roho. Alafu anaulizwa na zile roho kuzimu, mbona umetutafuta, unatakaje? Nasema namtafuta Sumbe. Sumbe, kwa nini unamtafuta Sumbe? Huyo mtu yuko maeneo yangu. Kuzimu umenipa kibali kwenye anga, mimi ni mchawi, kwa hiyo ninatawala lile anga, lakini kuna mtu mmoja ananisumbua kwenye mtaa wangu. Huyo mtu anaitwa Sumbe. Natoa tu mfano wangu. Anaweza kawa wewe kwenye biashara yako, anaweza kawa wewe kwenye ofisi, lakini kuna mchawi aliyepewa lile anga. Sasa akishaona wewe unaanza kuwa tishio kama Abraham, atatafuta njia ya kuja kukusulubu. Sasa atatumia uchawi wake, atakaa kuzimu na mfungulia mlango. Anasema sasa natakaje? Unamwambia mimi nataka nimfunge asiendelee kupata jina, asiendelee biashara yake, asiendelee kutoka, asiendelee kupata cheo, ashushwe. Sasa nafanyaje? Mfunge. Unafungwa mafundo 7. Sumbe, hapo ulipofikia na kufunga, hautaendelea kwenda nyuma wala mbele, unabaki pale. Fundo la kwanza. La pili, hata baraka hutakaa uzione. Hutakaa uzione. Hapo hapo zianze kupukutika. La tatu, na kukosanisha na wale wote waliokupa kibali. Na kukosanisha. Kosanisha kabisa. Hata wasikuone, wakikuona wakuone nyanya mbichi kabisa. Wakukatae mchana kweupe. La nne, hakikisha. La nne, faraka itokee wewe na familia yako.
Ili usipate tena mwelekeo hata wa kukaa mbele za Mungu wako. Faraka. La tano, upigwe na magonjwa yasiyopona. Pigwa na magonjwa yasiyopona. Saa hiyo yamejaa. La sita, kila anayekuona akusingizia mabaya, na huo baya uwe na nguvu kuliko ukweli. La saba, mauti iwe juu yake. Huyo ni mchawi, anapambana na mtu ambaye Mungu ameanza kumuinua, alafu mchawi anakuja kwenye hilo anga ili usimpite, anakufunga mafundo ngapi? 7. Wewe unaendelea, baada ya muda unaona mambo yanakuwa magumu. Mwingine anapofunga, mwingine ananena. Sio hayo tu, mwingine ananena, anasema kwenye anga lake, anga lake tunaachilia mauti, chochote anachoshika kisifanikiwe. Kwa hiyo roho ya mauti inakuja kukaa kwenye anga lako. Hata ukipata 1000 inapita. Unaanza kusema, pastor, nimekuja kwako. Nilianza kuona baraka kabisa. Ghafla napita mahali pagumu. Ujue shetani anashindana. Alishindana na wana wa Israeli, aliwazuia au alipata kipigo? Leo watapata kipigo. Watu wengi walifungwa namna hii. Watu wengi wamefungiwa biashara zao hivyo. Watu wengi wamefungiwa afya zao hivyo. Watu wengi wamefungiwa ushirika wao hivyo. Anga lako linakuwa baya. Kila mtu anayekuona hakuoni kama juzi. Endelea kusoma. Wala mtu alogae kwa kupiga nini? Mafundo. Wala mtu apandishaye pepo. Nilikwambia aina ya wachawi hawa wanapandisha mapepo. Wala wachawi, wala mtu aombaye wafu. Unaonaga kuna aina nyingine ya uchawi ambao watu wamekamatwa, anaenda kwenye makaburi kwenda kusali. Umeonaga hiyo? Una laana. Eti naenda kwenye kaburi ya baba, unaenda kupiga magoti unasali kwa wafu. Hiyo imebaki mifupa huko. Kama ni ya mzazi wako, mzazi wangu, unapokwenda huelewi. Biblia inasema usiabudu kitu chochote chini ya jua au juu ya jua, wala jeshi la mbinguni, maana yake malaika. Lakini watu wengi wanaenda makaburini, wanapiga magoti, wanawaomba dua wazazi wao. Hivi mna mzazi wako pale? Hiyo ni mifupa ya wafu ya wazazi wetu walioondoka, tukawazika kwa heshima, wakarudi mavumbini kama Biblia ilivyosema. Wao hawapo hapo, wao wako mbinguni. Lakini kuna uchawi mwingine ambao umepita kwa njia ya dini, watu kuombewa wafu. Alafu mtu anajipeleka kwa wafu. Huo ni aina ya uchawi inayeshika nafsi. Umeelewa kitu nasema? Sikiliza. Kwa maana, hebu sema kwa maana, mtu atendayo hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako awafukuza mbele yako. Kama una akili kama ya kwangu na ya kwako, mpe Yesu makofi. Sema kwa sababu hiyo ndio maana Bwana Mungu wako wale wayafanyayo hayo anawafukuza mbele yako. Sasa yeyote aliyekufunga kichawi, aliyekukwamisha njia, aliyekukwamisha maisha yako, aliyekukwamisha afya yako, aliyekukwamisha pesa zako, aliyekukwamisha kwenye anga lako, Mungu ameruhusu, atawafukuza mbele yako. Anawafukuza. Sikiliza, Mashariki ya Kati kwa Agano la Kale, wana wa Israeli walipelekwa kwenda kuwanyang'anya wale watu ardhi yao Wafilisti.
Wanapokaa Waisraeli sasa hivi ilikuwa sio asili ya nchi yao. Si ni sawa? Kila mtu anakubaliana na hiyo. Lakini Mungu muumba wa mbingu na nchi, yeye akakubali, akaamua, akasema huyu Ibrahim ambaye anaanzisha uzao takuleta hapa. Kwa nini? Akasema hawa watu hawanitaki mimi, wanataka mizimu, wanajiunganisha na uchawi, wanafunga watu mafundo, wanafanya kazi na kuzimu, na ardhi na vitu vyote alivyoumba ni mali yangu. Kwa kuwa wamenikataa mimi, kwa sababu hiyo nitawafukuza mbele yako, nitakupeleka wewe Israeli ukamiliki. Sikiliza, Mungu aliibariki Israeli. Israeli ilitafutwa na maadui wangapi kibinadamu? Unakumbuka hata vita vya mwaka 1967, historia inavyotuambia? Mataifa mengine majirani walikusanyika wawamalize kwa dakika moja. Israeli kataifa kadogo wakati huo 1967. Lakini historia inatuambia, angalia, pamoja na mataifa yote kuja, Mungu akawapa ufahamu. Hawakujua Mungu ni Mungu wa Israeli. Walipigwa wakasambaratishwa. Sikiliza, wewe ni kanisa. Ninajua una maadui wengi kwa sababu wameinuka, wanakuzingira kila mahali. Wamekuzingira kila mahali. Maadamu umekuja kwenye ibada hii na Mungu aliahidi baraka. Sikiliza, wakati Israeli inapita inaenda nchi ya ahadi, walikutana na misukosuko njiani. Walikutana na nini? Misukosuko njiani. Alafu kulikuwa na watumishi wa Mungu ambao nao waliishi maeneo maeneo, mojawapo akiitwa Balaam. Mojawapo akiitwa nabii nani? Balaam. Wakaenda wakamfuata mfalme fulani, akamwambia, bwana, kuna watu wanapita ni hatari, wana uwepo wa hatari. Hao watu bwana wana nguvu ya hatari. Sasa tumegundua wewe ni mtumishi, ukilaani huwa inatokea, ukibariki inatokea, twende tuwalaani. Yule mtumishi akamwomba Mungu. Si ni sawa wasomaji wa Biblia? Mungu akamwambia, utawalaanije watu niliowabariki? Usiwalaani. Jamaa kwa sababu ameletewa zawadi na watu wakubwa wa huyo mfalme, akashawishika. Akarudi tena kumwomba Mungu. Mungu akamwambia, unakujaje kuniomba na wakati una majibu? Si una majibu. Alikuwa na force, analazimisha. Mungu akamwambia, sawa, mimi najua kinachonifanya uniforce, unilazimishe ni zawadi. Ndio maana watu wengi wanapelekewa zawadi, wana force, wanafikiri ndio Mungu atapitisha uponyaji. Mungu anapitisha uponyaji kama anavyotaka kwa ajili ya watoto wake. Sio kwa sababu umepelekewa mbegu, sio kwa sababu umepelekewa kuonana na mtumishi fulani kwa ngazi cheo fulani, ukapeleka 100,000, 50,000, ndio upako utapita. Haiendagi hivyo. Haiendagi hivyo. Inaenda kwa sababu mbingu zinasema leo nataka kuhudumia watoto wangu. Umeelewa kitu nasema? Mimi sijavurugwa ufahamu rafiki. Niko sawa sawa. Sema amina kama unanielewa. Hivi wewe unaambiwa leta 100,000, leta 50,000, ukutane na mtumishi wa cheo fulani. Mimi sitaki wataja. Ukutane nao, maana wanaopakwa watakuombea. Kwa hiyo Mungu wao ni wa pesa, ni wa thamani fulani, ndio aachilia upako. Mungu naye mtumikia aliyekufa msalabani akafufuka, ananiambia sio wa namna hiyo. Yeye ananiambia hata kama hili kanisa ni la kwake, namngojea sana anapotaka kuponya, ataniambia waite watoto wangu, nataka niwafungue. Maana yeye alikufa kwa ajili ya watoto wake, amekufa kwa ajili yao, amekufa kwa ajili yako. Si kwa sababu una pesa unaniletea ili uponywe. Ni saa yeye anapopenda kuja kujitukuza kwako, uwe na pesa uwe huna pesa. Balaam akachukuliwa kwa sababu ya pesa, akaenda. Fikiri, watu wakachinja ng'ombe 7, wakajenga madhabahu 7. Unafikiri mchezo? Ng'ombe sio mbuzi, ng'ombe sio kuku. Wakajenga madhabahu 7. Alafu ghafla akapandishwa mlimani, akaona Waisraeli wako bondeni wamepumzika.
Jamaa Balaki anamwambia Balaam, walaani sasa. Walaani. Ndio maana unaona leo watu wanalaaniwa. Hawajui nao ni watumishi waliingiwa na roho ya Balaam. Sababu yake nini? Kwa sababu unaletewa vitu vya kifrimason. Unaletewa zawadi kuonyeshwa kwamba ndio, si ulitaka? Si ulitaka? Si ulisema unataka uje uone kwa pesa? Chukua hizo, tunakupa za kwetu. Wanapokupa hizo pesa unakamata pap, unakuwa Balaam. Roho ya Balaam inakuingia ya kutaka kulaani wengine. Utakwepa wapi? Umeshachukua vya ulichotaka. Na wao watapigwa vibaya. Heri wasingezaliwa duniani. Ni mbaya hujawahi kuona. Sikiliza. Balaam alipotengeneza madhabahu, ile kuinua kinywa chake anataka kuwalaani, aliweza kuwalaani. Mungu akapindua kinywa chake. Kila mtu aliyekutamkia mabaya leo tutapindua vinywa vyao. Kila mtu aliyekutamkia mabaya, aliyekuzuilia kwa mafundo, wakati ambapo nitakapomwambia Bwana sasa shuka, oh, inageuka. Inageuka. Inageuka, maana Mungu anataka kukufikisha kwenye hatima. Inageuka, maana Mungu ameahidi baraka juu yako. Inageuka, maana Mungu anataka watu wajue yuko pamoja na wewe. Aliwaweza? Hajaweza. Ndio maana ukija kusoma kitabu cha Hesabu, Balaam ambaye alikuwa nabii wa kweli anahesabiwa kuwa mchawi. Roho ya uchawi ilitoka wapi? Ulipoletewa zawadi ilikuwa zinatoka kuzimu. Umeelewa kitu nasema? Balaam nani amemharibu? Nguvu ya wachawi, nguvu ya Freemason, nguvu ya mpinga Kristo ilikuja na zawadi. Ilikujaje na zawadi? Balaki nia yake si alitaka kuwaua Israeli. Mungu akasema hapana, hao watu nimewabariki. Si ni sawa? Kwa hiyo Balaki akaendelea kuforce Balaam akawa laani. Sawa si sawa? Swali, Balaki alikuwa anaongozwa na roho gani? Ni roho ya Mungu au ya shetani? Kama ni ya shetani, basi wachawi wanatumika na roho ya nani? Waganga wanatumika na roho gani? Freemason wanatumika na roho gani? Wakaleta utajiri wao, wakamletea Balaam. Alafu wakamtafutia mtu wa heshima. Wakikushindwa kwa sababu na neema ya Mungu, watakuletea mtu wa heshima ambao utashindwa kumkwepa. Ndio atakuja na gari, atakuja na shamba, atakuja na mavazi, atakuja na mpesa. Nitasema nitamkwepa wapi na ni mtu wa heshima kwa jamii? Kumbe ni Balaki. Ile unapokea, ukishapokea ukakubali, alafu ukasema Mungu wabariki, inabadilishwa. Roho ya kuzimu inakuingia. Watumishi wengi wameuawa namna hiyo, wakifikiri bado wako na Yesu, kumbe kuzimu imepata nafasi, kuzimu ina sauti yake. Ndio maana shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru na watumishi wake vivyo hivyo. Kutoka hapo Balaamu akawa mchawi. Mungu ana uchungu na kanisa lake. Ni nani atakayemwangalia Mungu na sio kuangalia mali na dunia? Hata kama Mungu atakuzidishia mali, nani ambaye roho yake itatengenezwa? Asema mali kaa hapo, helikopta kaa hapo, oh, ndege kaa hapo, oh, magari kaa hapo. Sawa, ni Mungu ameyaleta, lakini roho yangu namtaka Mungu aiongoze. Mungu anataka watu wa namna hiyo. Lakini Balaamu anapowaletea watu vitu anawakamata. Na saa ingine Mungu anawaletea watu vitu, wanalegeza masharti, wanawaonea aibu wale ambao wamewaletea.
Hawaambii tena, hawamsikilizi tena. Uungu wa Mungu unasemaje juu yao? Na hasa inapofika saa ya kulionya kanisa, wanaacha. Uungu wa Mungu unakuja naambia, lionye kanisa likae vizuri mwanangu, maana nataka lisiniache. Oh, naacha kwa sababu unawaonea kina Balaki aibu waliokuletea mali. Nikiwaambia maneno makali haya Mungu alioniambia, nani atanilipia nyumba? Nani atawalipia watoto wangu ada? Nani ataniwekea gari yangu mafuta? Ndio walioninunulia gari. Mungu anakosa mtu. Kila aliyekuloga, kila aliyetumia uchawi, hata kama wa maneno, hata kama wa wivu, hata kama wa uchungu, hasira, leo taondoka kwako. Simama. Naomba usimame. Kwa sababu hiyo Mungu anawafukuza mbele yako. Mungu hataki roho ya kiganga wala ya kichawi kusogelea kwenye kazi yako, kwenye utumishi wako, kwenye huduma yako. Hataki kwenye biashara yako, hata kama wako wachawi, hata kama wanaotumia uganga, hata kama wameita majini, maadamu uko jirani nao, uko biashara moja unafanya nao. Sikiliza, hao ni wanadamu, wameenda kutafuta kwa sababu wamepotoshwa. Kitakachotokea nini? Ibada ya leo utaachiliwa kufunguliwa, hiyo moja. Ya pili, utaachiliwa uungu wa Mungu utakapokaa karibu nao bila wao kujua. Hayo majini hata kama wamenunua gharama, majini yenyewe yanatoroka, yanawaacha, yanatoroka. Hata wao wenyewe wanashangaa, mbona mambo hayaendi? Wameenda wapi hao jamaa? Wakienda kuulizia, waambia unakaa na mtu hatari. Sio mtu hatari, Yesu hatari yuko pamoja na wewe. Sema amina kama unanielewa. Naomba unisikilize sasa. Kati umesimama katika uwepo huu, naona Roho Mtakatifu ameshuka. Nataka niseme maneno haya. Mungu anakwenda kufanya kitu cha tofauti. Mungu anaenda kuua roho ya kichawi iliyoko ndani yako. Kuna baadhi ya watu hawajijui wana roho ya kichawi iliyo ndani yao. Na la pili, Mungu anaenda kuharibu magonjwa ya kichawi yaliyoko ndani yako. Namba tatu, Mungu anaenda kuharibu roho ya kichawi na mitego yake kwako. Namba nne, Mungu anaenda kukutenganisha na roho ya kichawi na za kiganga zinakufuatilia katika maisha yako. Sasa nitazame. Kila fundo nalolifungua kuna kitu kinafanyika kwa watu wa Mungu. Jesus. Kila fundo nalolifungua hapa kwenye ulimwengu wa roho, naona malaika waliotanda wamezingira ule ufalme. Unapofungua hapa, sio mimi nafungua, ni Kristo anakufungua. Ananipa mimi ishara ya kibinadamu tu. Ndio maana utaona anakuja kukugusa, yeye anakugusa, ndio maana amekuleta yeye. Kuna watu ambao wamefungwa kichawi kihalali, asingeweza kutoka. Jesus. Kadri ninavyoendelea kufungua hayo mambo manne ninayokuambia, unaona yanavunjika menyewe. Jesus. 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 Kila kifungo, kifungo chochote cha laana, kifungo cha mauti, kifungo cha kichawi na kiganga, hata kama ulizaliwa nyumba ya mganga, leo nafunguliwa. Hata kama mama yako alikutafuta kwa waganga wakakukata kitovu, leo nafunguliwa. Jesus. Jesus.
Na lengo la Mungu anakufungua kwa sababu alikutangazia baraka ili ufike mahali anakotaka. Jesus. Ule uvimbe kwenye kizazi unafunguka, unaondoka. Jesus. Jesus. Ile majini yametawala ndoa yako yanafunguliwa, unaondoka. Maana yalinenewa kichawi, hayo majini yakaja kukaa kwenye kizazi chako, yakazuia ndoa yako, yakazuia kizazi chako. Jesus. Yakazuia ndoa yako. Hayo majini yatakimbia yenyewe. Jesus. Jesus. Ndipo watu wataelewa Yesu ni Bwana wa kanisa. Yesu ni Bwana wa kanisa. Jesus. Kila mateso, kila mateso, wasaidieni watu. Kila mateso. Jesus. Roho ya upagani na kutenga na watu hawa. Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Unasumbuliwa na ghadhabu. Unasumbuliwa na ghadhabu na hasira na maamuzi ambayo hayastahili. Njoo hapa. Jesus. Njoo. Jesus. Nasumbuliwa na ghadhabu na hasira. Wakati mwingine unaghadhibika vibaya. Hiyo ni nguvu mbaya. Na mke wako ili akuweza anakuambia wakati mwingine uongo. Jesus, inua mikono yako juu. The mighty name of Jesus name. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Jesus. Roho ya uongo. The mighty name of Jesus Christ. Kila mlango uliofunguliwa kwako usiotokana na Yesu Kristo, mlango wa mauti, mlango wa kufungwa na nguvu za kichawi, mlango wa faraka, mlango wa laana, kwa jina la Yesu Kristo uondoke, uvunjike. Waliozuiliwa njia zao, njia zao zifunguke. Waliozuiliwa uchumi wao, uchumi wao ufunguke. Waliozuiliwa maono yao, maono yao yafunguke. Kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nitatenda kazi, neno la Mungu linasema, nani atakayeweza kuzuia? Nani atakayeweza kuzuia? Nani atakayeweza kuzuia? Uchawi ondoka ndani ya watu hawa. Kwa jina la Yesu, achilia fahamu zao. Achilia fahamu zao. Achilia njia zao. Achilia njia zao. Jesus. Kuna mtu namuona hapa. Mungu anaonyesha kuna baadhi ya watu. Wewe kama unastahimili kuniangalia, unaweza kuniangalia. Ninaona mtu amewekwa kama kwenye kalavati la daraja. Lakini bahati nzuri ile kalavati ni kama lile la chuma. Namuona kwa ndani amefichwa. Amefichwa. Alafu Roho Mtakatifu anaambia hao ndio waliofichwa kwa nguvu ya uhalali ya laana ya kwao. Ndio waliofichwa kwa mizimu ya kwao. Wamefichwa. Bwana anaambia wavute, watoe. Kwa jina la Yesu, mahali popote ulipo, ninapofanya ishara hii wewe unatolewa mahali uliko. Jesus. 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 The mighty name of Jesus Christ. Kila aliyefichwa kwenye mashimo, mashimo ya kipepo, mashimo ya mizimu, kila aliyefichwa na kuonewa, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana anakutoa huko. Bwana anakufungua huko. Jesus. Jesus. Ninaona kuna watu wawili. Nisikilize.
Kuna watu wawili ambao wamepita kwenye mateso sana. Wamepita, hakuna rangi wameacha kuona. Waswahili wanasema hakuna rangi wameacha kuona. Lakini wale watu hawajajua nini. Mungu ananionyesha wanatolewa kuzimu, wanatolewa kwenye shimo, alafu naona vichwa vyao vinatoka. Na mimi nakuamuru toka kwa jina la Yesu. Toka mahali ulikofungwa. Toka kwa jina la Yesu. Jesus. Toka kwa jina la Yesu. Kuna watu walifungwa, naona Mungu anafungua ya kuzimu. Naona vichwa vya watu wawili wanatoka. Na mimi nawaambia watoke kwa jina la Yesu. Jesus. Toka kwa jina la Yesu. Toka ulikofungiwa kwa jina la Yesu. Mungu alimwambia Lazaro toka nje. Na mimi nakwambia kwa jina la Yesu, toka ulikofungiwa. Toka ulikofungiwa nafsi yako. Toka ulikofungiwa na fedha zako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Jesus. Asante Bwana. Asante Yesu. Jesus. Jesus. Yesu anaumia anapoona wana wa Mungu wamefungwa namna hii. Ndio anasema nitamtuma nani na nani atakaye kwenda? Atakayesimama kwa uaminifu bila kuangalia uso wa mwanadamu. Jesus. Kila kifungo kivunjike. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila kifungo kivunjike na watu hao wawe huru. Na atangaza wawe huru katika jina la Yesu. Kila kifungo nilichokitaja na ambacho sijakitaja, Mungu ni mkuu kuliko kinywa changu. Kwa jina la Yesu kivunjike na kiwaachilia watu hawa. Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Kuna mtu ana tatizo chini ya mbavu kushoto hapa. Tumbo lako kwa ndani una shida. Mtu wa namna hiyo mahali popote ulipo, kama ambavyo nimefungua yale mafundo yote kwa uongozi wa Mungu, ninapofunga hapa, Jesus, na hilo tatizo lako, Mungu atakuwa anakufanyia operation hapo hapo na kukuganga hapo hapo na kukufunga hapo hapo na kukuponya hapo hapo katika jina la Yesu. Jesus. Uvimbe yeyuka kwa nguvu ya jina la Yesu. Mateso ya tumbo, fibroid, fibroid, Jesus, come out. Akufungua kwa jina la Yesu. Mateso haya yasitokee tena. Achilia, achilia, toka. Achilia mahali popote ulipofunga kizazi hicho. Toka kwa jina la Yesu. Hutawatesa watu hawa milele. Achilia kwa jina la Yesu. Mili hii ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la majini na mauti. Jesus. Baba, asante. Asante kwa kuwaweka watoto wako huru. Wawe huru kuanzia sasa katika nguvu ya jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi.
Acha nimpe mwenyewe kikoi chake, sio cha kwangu. Kikoi chake. Simama, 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 nikupe kikoi chako. Si ni cha kwako? Si ndio? Chukua. Kama unajua we ni mgonjwa, ni mgonjwa. Kama ni mgonjwa njoo hapa mbele. Simama. Simama. Usimguse, achana naye. Sogea hivi. Sogea huko. Wewe ni nani? Wewe nani ndani ya mtu huyu? Wewe ni nani ndani ya mtu huyu? Wewe ni nani ndani ya mtu huyu? Kuna nguvu mbaya ambayo inamtembeaga na huyu dada. Sasa Mungu ameitengua, haiwezi kusimama. Inajaribu, ndivyo ambavyo inaharibiwa kabisa. Ama kwa kujua ama kwa kutokujua, inamtumikisha pabaya. Wewe ni nani ndani ya mtu? Nasema useme, wewe ni nani? Umetoka wapi? Umetoka wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Wapi? Unafanya nini kwenye mwili huu? Unafanya nini kwenye mwili huu?
Nataka niondoke jamani.
Nataka kuondoka. Ulikuja kufanya nini kwenye mwili huu?
Nataka niende.
Unatokea wapi na unataka kwenda wapi?
Nyumbani.
Kwenu wapi?
Kwa madanga. Kwa madanga.
Na hapo ulikuja kufanya nini? Wewe ni nani? Wewe ni nani na kazi zako zipi? Fire in the name of Jesus Christ. No, come out you. Out in the name of Jesus Christ. Toka kwa jina la Yesu. Amen. Kuwa na shida yote katika mwili, nataka niombe pamoja na wewe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu. Angalia watoto wako wamesogea mbele yako. Angalia viungo vyao, miili yao. Ninakusihi kwa utukufu wako na uweza wako upite juu yao na ndani yao, ndani ya viungo vyao, na waponye kutoka sasa katika nguvu ya jina la Yesu. Na achilia nguvu ya uzima juu yao. Na achilia nguvu ya uzima juu ya viungo vyao. Natamka uzima juu ya viungo vyao. Natamka uzima juu ya viungo vyao. Natamka uzima juu ya roho zao. Natamka uzima juu ya miili yao. Kutoka sasa na watenga na magonjwa na nguvu zozote za adui zilizosababisha magonjwa kwenu, na kufungua na uwe huru kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe Yesu makofi. Naweza karudi pole pole. Rudi tu pole pole. Jesus. Wewe unayejijua una tatizo sugu. Wengine wana tatizo sugu. Kama unajijua una tatizo sugu, nimeomba juu ya magonjwa na nini, lakini kama unajua una tatizo fulani sugu, naona Mungu ananiambia wakanyage tena hapa wenye tatizo sugu. Unajua una tatizo sugu limeshindikana, kanyaga hapo. Wewe kanyaga hapo tu. Ukiwa na tatizo sugu, shika moyo wako, katume kanyaga hapo. Baba, tazama watoto wako wana mateso sugu. Mungu ananiambia mumtazame yeye Mungu. Yeye ndio anayeondoa matatizo sugu. Mioyo yenu imwangalie yeye. Roho zenu zimwangalie yeye. Macho yako ya ndani yamwangalie yeye. Na kumwamini yeye Mungu ali hai. Mateso sugu yanawasumbua watu wa Mungu, Mateso sugu yaliyojipenyeza kwa siri, na yaamuru yaondoke. Kama ulivyojia, ondoka. Kama ulivyotengeneza ukayaratibisha mpaka ukafika, ondoka. Mateso sugu kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, yawe ya magonjwa, yawe ya kichawi, yawe yametengenezwa kiganga, yawe yametengenezwa na mizimu, yawe yametengenezwa na asili, yawe kwenye viungo vya kawaida, yawe kwenye uchumi, yawe kwenye maisha yako, vunjika mateso sugu. Huo muunganiko na kutenga nao mateso sugu. Naachilia ulinzi wa Mungu. Pokea uzima wa Kristo. Nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Baba, naomba ruhusu uzima wako uachiliwe juu ya watoto wako. Na achilia uzima wako Kristo juu yao, na maanga yao yakatakaswe, na fahamu zao zikafunguliwe, na kufungua na uwe huru kutoka sasa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Naweza kurudi pole pole. Asante Bwana. Kuna watu wenye vilio vya muda mrefu kwa ajili ya familia zao. Kuna baadhi Mungu amewaleta watu hapa wana vilio vya muda mrefu kwa ajili ya familia zao. Unajua vilio, mchungu, mapito ya muda mrefu kwa ajili ya familia zao. Na wengine wameshindwa kuziongoza familia zao. Shika ufahamu wako wakati umekaa. Kama una tatizo la familia, nasema juu ya familia. Zingine zimekatana, zingine zimelaaniana, zingine zimeshtakiana, zingine zimetengana. Ni kibaya sana. Hata hawajui wafanye nini. Familia. Wakati umeshika fahamu wako, Mungu ananiambia nikwambie ili uelewe. Anaenda kuachilia ufahamu wake Mungu juu ya ufahamu wako, ambao utaweza kuongoza ile familia. Unaweza ukaelewana na ile familia. Kuna namna inaenda kutokea. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa familia. Ndio maana ulimwambia mwanadamu wa kwanza akazae na kuongezeka wakatawale dunia. Maana yake wawe na familia. Hukuumba familia ziwe na faraka. Hukuumba familia ziwe na mateso. Hukuumba familia ziwe na maombolezo, ziwe na furaha, ziliche jina lako. Katika jina la Yesu Kristo, naachilia uungu wako juu ya fahamu zao. Wafungue fahamu zao. Walioteswa muda mrefu wafungue Bwana. Wenye mateso, mapito ya muda mrefu wafungue Bwana. Naachilia uungu wako juu ya fahamu zao. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia uzima wa Kristo. Naachilia ufahamu wako Mungu juu ya fahamu zao. Waponye fahamu zao, wape neema ya kuongoza familia zao. Wape kibali katika jina la Yesu. Wape kibali. Wape kibali tena kwenye familia hizo. Wape kibali kwenye familia hizo. Wape kibali kwenye familia hizo Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Wapatanisha na wewe Kristo. Na achilia fahamu zao uzima katika jina la Yesu. Jesus. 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 Pokea ufahamu wa Mungu kutoka sasa. Pokea ufahamu wa Mungu. Kwa jina la Yesu, fahamu wako kae vizuri. Uweze kuongoza familia yako. Uweze kuongoza familia yenu. Kwa jina la Yesu Kristo. Waliovurugwa fahamu zao, na achilia uzima juu ya fahamu zao. Ziponywe na uungu wa Mungu ziwaongoze.
Katika jina la Yesu Kristo. Ufahamu wako unaponywa katika jina la Yesu. Ufahamu wako unafunguka na unapata na kibali. Utaongoza familia yako. Mtaongozwa familia yenu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu Bwana. Najua Roho Mtakatifu anashughulika na fahamu za watu kwa ajili ya familia. Fahamu za watu ni kama wameziconfused. Zimekuwa confused. Mungu anazirudisha na kuzitawala uweze kutawala familia yako. Adui amezichanganya. Mungu anaziponya na kuzisababisha zipate kibali kikubwa kuongoza familia yako. Pate kikubwa kupatana na ndugu zako. Kibali kikubwa kupatana na wazazi wako. Jesus. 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 Njoo. Njoo. Na wewe umeharibiwa ufahamu. Na wewe umeharibiwa ufahamu. Come out. Kwa hiyo mtu anafanya hivi anaelewa kila kitu cha kwako. Ndio maana Biblia inasema wala msimpe ibilisi nini? Nafasi kwenye ufahamu. Haya, achia, achia haraka, ondoka. Unanyoshia kidole mimi nifanya nini? Eh? Mazo nini?
Nyota yake.
Nyota yake
inang'aa.
Itang'aa.
Itang'aa sana.
Nataka uwe giza tu. Aya, na ondoka. Ondoka. Hivi huwa mnaelewa ukisikia nyota? Wangapi huwa wanaelewa? Nyota ni kipaji. Biblia inasema Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake. Akamuumbia mavumbi ili awe hai. Ile nyota ni nafsi ya Mungu. Akawa mtu nafsi hai. Mtu nafsi hai. Nafsi ililetwa na Mungu kwa kupulizwa pumzi. Mercury ya Mungu. Wanachongangana na ile nafsi, ungu wa Mungu ule ndio wanaitaga nyota au kibali. Ukiona mtu mpaka unamuonea huruma lakini watu hawamtaki, ameibiwa kitu kinachoitwa nafsi, nyota, kibali. Fanya hivi kila kitu kinakataa. Kwa nini usiwe na mvuto? Hicho kitu kimeibiwa. Lakini wana wa Mungu wanampenda Mungu, wanakuja wanamtumikia, wanajitoa, na shetani hana mbinu. Ndio saa ile nataka kufunga ibada, naomba Bwana ananiambia, unaona? Mimi nafunga macho hivi, naona watoto wa Mungu wanaenda namna. Wamechoka. Wamechoka na wakati saa hii Mungu anasema nawavika silaha. Kumbe ananiongezea kitu fulani. Waliokulani hakika leo wataipata. Maana wamezoea. Maana wamefanyaje? Wamezoea. Wanalaani wana wa Mungu tu bila sababu. Simama. Unaitwa nani? Mtokea wapi? Ramton. Jesus name. Yaani wewe saa ingine uelewi watu kule wanaomba lijitu limeacha neema, wivu tu. Kwani mshirika wa fulani anajidai, sio anaruka, nimemsemesha hivi, nimenyima hata kama mchango. Mambo mtu anaomba tu katika jina la Yesu na kufunga. Sasa inageuka, Mungu amekumbuka hiyo.
Nifute ufahamu wako uwe huru. Jesus name. Sikiliza. Wacha ushoga sokoni. Sawa? Kienda sokoni nenda kafanye biashara mami.
Sawa.
Sawa? Kuwa serious. Wavutie wateja, wafurahie. Ukipata zile fedha ziniombee.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Ziombee, toa fungu la 10, endeleza na mtaji, Mungu azilinde pesa zako.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Umekuja hapa mjini kufanya kazi.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Wacha mambo ya urafiki, umetokea wapi? Nimetokea Meru, nimetokea zi Kilimamoto, nimetokea zi kwa Mrombo, nimetokea zi kwa Ulikuja kutangaza makabila, sisi ni Watanzania. Fanya kazi, mwangalie Yesu. Kila kitu kinachokuja unaomba. Kila mtu anayeingia hapa awe mateka wa Kristo. Fanya biashara, mtu yote asikunyang'anye pesa yako, na ufanikiwe uwe mwanamke wa kuinuliwa juu, na baadaye hata uolewe ukae huko na ndoa yako. Maana kitu kingine kinachotesa watoto wa kike, amekaa saa nyingine amepata vitoto vyake viwili, wakati wa ujana amedanganya danganya huko na ameachwa. Sasa anapopata kahela kidogo anakula kula kidogo, kamwili kanakaa vizuri, anapata shoga wa kumsomesha pembeni. Unafikiri hivi dada, hey, kumbe anamuingizia roho. Unafikiri hivi hivi dada, utakaje hivi hivi dada? Mwambie nakaa na Yesu huko, vuka Yordani. Njoo wewe tumalize ligi yako hapa. Nani amechukua nyota yako? We nani? Nani? Nani amechukua?
Ndugu yake.
Ndugu yake. Kwa nini amechukua?
Inang'aa sana kama nyota ya mashariki.
Pole pole. Eh?
Nyota yake inang'aa sana. Inang'aa
Kama inang'aa ndio anakuja kuchukua.
Inang'aa sana.
Umeichukuaje? Umeichukuaje ndani ya mwanadamu? Umeichukuaje? Umeichukuaje?
Ah.
We nani? Mmekujaje kuchukua au kunyang'anya?
Akiwa mdogo. Ah! Ah!
Akiwa mdogo amefanyaje? Akiwa mdogo amefanyaje?
Tumechukua.
Mmechukua kwa njia gani akiwa mdogo? Mmechukuaje? Haya, mkaipeleka wapi?
Biashara.
Biashara. Kwa hiyo nyie mnafanikiwa. Yaani wewe unanyang'anywa, unabaki unauja Sumbe wangu, wewe si ndio mchungaji wangu baba? Niombe tu, Mungu yupo. Nikipata na fungu la 10 naleta. Unanibembeleza, unanibembeleza. Nyota yako isiibiwe kwa jina la Yesu. Watu wabaya. Sasa huyu dada hata kabla hajaokoka ni mdogo, wameshamnyakulia. Huwa wanaona kama wale mamajusi waliona ile nyota ya nini? Ya mashariki, wanaona. Sasa sisi mpaka uje ufundishwe mambo ya kiroho, ujazwe na roho, ndio uelewe, ndio Mungu aanze kuja kuingilia. Kwanza muda wetu umeshaisha. Baba nakushukuru. Rudisha. Rudisha. Mwachie arudishe. Rudisha. Jesus name. Usirudi tena. Amen. Asante. Kama ulijua furaha iliyokuwepo wakati wana wa Israeli wanavuka kizingiti cha pili kutoka jangwani. Kizingiti cha kwanza ilikuwa ni bahari ya Shamu, iliwazuia, lakini wana ahadi, wanakwenda. Mungu akaondoa kile kizingiti cha bahari ya Shamu, watoto wake wakapita. Wakapita jangwani. Wakafurahi kwa muda, wakakutana na jangwa. Ile jangwa wakatembea miaka mingi. Lakini mwisho Mungu kwa kuwa ni mwaminifu akataka waingie nchi ya ahadi, wanaiona ile kule, lakini wakakutana na kizingiti cha mto Yordan.
Umejaa maji mpaka kingo zake. Wakajaribu wenyewe hawakuweza. Ilibidi Mungu aingilie kati. Niambie, yale maji yalipotindika pande zote mbili kwa uongozi wa Mungu, sanduku la agano likapita. Niambie, walipovuka hatua ya kukanyaga nchi yao wenyewe, niambie kitu gani kilikuwa kwenye mioyo yao? Ndicho hicho ambacho kinatokea sasa kwenye moyo wako katika jina la Yesu. Hakuna tena atakaye kuzuia, maana Bwana anakufikisha katika jina la Yesu. Nenda ukatawale na kumiliki katika jina la Yesu. Nenda ukatawale na kumiliki katika jina la Yesu. Nenda ukatawale na kumiliki katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa kuwahudumia kwa kiwango hichi. Unastahili wewe Bwana. Ndio maana ulimwambia Yeremia mbele ya wana wa Israeli, kisha ukamwambia na Isaya mbele ya wana wa Israeli kwamba mimi nitatenda kazi leo, naye ni nani atakayeweza kuzuia? Asante kwa matendo makuu ambayo umeyafanya kwa ajili ya watoto wako wanapoelekea magharibi, kusini, kaskazini, mashariki. Nenda pamoja nao, uungu wako wafunike majini na mapepo na kila utawala wote katika dunia hii wanakopita, wakanyage chini sawasawa na neno lako, wao wapasishwe wawe juu tu. Natamka wawe juu katika jina la Yesu. Kila mahali wawe juu katika jina la Yesu. Kwenye uzao wawe juu kwenye jina la Yesu Kristo. Kwenye biashara wawe juu katika jina la Yesu Kristo. Kupandishwa promotion wawe juu katika jina la Yesu Kristo. Katika masomo wawe juu katika jina la Yesu Kristo. Katika kazi zao wawe juu katika jina la Yesu Kristo. Kwenye maboma ya kujenga maboma yao wawe juu katika jina la Yesu Kristo. Kwenye utumishi wao wawe juu katika jina la Yesu Kristo. Amen.